Naitwa Dr. Samuel Gwamaka Mafwenga, ni mkurugenzi mtendaji wa NEMC. Nimekuja kwenye hiki kikao cha CTI, Confederation of Tanzanian Industries, ambao ni umoja wa wenye viwanda Tanzania. Na lengo la kikao hiki ilikuwa ni kikao ambacho kilikuwa kinatupa uhakikisho au inatupa nafasi ya kujua uwezo wao wa kuzalisha vifungashio vilivyokidhi viwango baada ya wao kusajili na TBS. Wote tunafahamu kwamba suala la vifungashio ni moja ya vitu ambavyo vimekuwa ni changamoto katika nchi yetu, hasa kwa sababu ya wafanyabiashara wadogo na wasambazaji ambao wamekuwa wakitumia vifungashio vingi ambavyo havijakidhi viwango. Na tunapozungumzia viwango, sehemu kubwa ya hivi vifungashio vilikuwa havina hata anwani kujua kwamba vimetoka wapi. Kwa hiyo hata kama vimetoka nje ya nchi ilikuwa ni vigumu kujua. Lakini sio hicho tu, ni kwamba sehemu kubwa vile vile ya vifungashio vilikuwa haviwezi kurejelezeka. Kwa hiyo sehemu kubwa ya hivi vifungashio vingine vilikuwa vinapita njia za panya kuja nchini. Kwa hiyo sehemu kubwa ya wale wazalishaji wa ndani ambao ni waaminifu, wanalipa kodi, wametoa ajira, sehemu kubwa wakawa na wao wamekata tamaa. Kwa hiyo baadhi yao walijiingiza vile vile katika utaratibu wa kuzalisha vifungashio visivyokuwa na viwango, lakini kwa njia ya kificho. Kwa sasa hivi tumeshaweka tayari utaratibu ambao sasa hivi mtu yote akikamatwa na kifungashio ambacho hakina kiwango, maana yake moja kwa moja amefanya kosa. Lakini sio hicho tu, itabidi tujue kwamba sasa hata kama ni mtumiaji amekipata wapi. Kwa sababu ni nia yetu kwamba hata kama unaagiza vifungashio kutoka nje ya nchi, basi vikidhi viwango ambavyo vimekubaliwa na TBS. Lakini sio hicho tu, vile vile tuhakikishe tunalinda viwanda vyetu vya ndani, lakini na huyu anayeingiza aweze kulipa kodi stahiki. Sasa wengi wanaoingiza walikuwa hawalipi kodi stahiki, ndio maana vina bei rahisi, vimesambaa kila mahali na vimekuwa vinaharibu mazingira ya nchi yetu. Na wote tunafahamu athari za plastiki, iwe ni kifungashio iwe ni mfuko, athari ni zile zile tu, ya kwamba vinachafua ardhi, vinaondoa ubora wa ardhi, vinaondoa ubora wa maji, viumbe wa majini wanaathirika, na hata sisi binadamu vivyo tunaathirika, kwa sababu tukila nyama ya hao viumbe ambao wamekula plastiki, ina maana plastiki zinaingia katika miili yetu. Kwa hiyo hilo ni moja ya jambo ambalo nafikiri tumelifikia siku ya leo kwamba tuna uwezo wa kutosha. Naomba nitoe hofu kwa wananchi wale ambao wanatumia vifungashio kwamba wenye viwanda wametuhakikishia kwamba uwezo upo na vifungashio vya kutosha vimezalishwa. Mimi mwenyewe nimepita hapa, wameweza kutuonyesha aina mbalimbali za vifungashio. Kwa hiyo ni swala tu la wao kwenda kwenye wenye viwanda kununua hivyo vifungashio, wale wenye viwanda waweze kuonana na hao wenye wasambazaji, wawaone wenye viwanda waweze kupata hizo bidhaa. Hizo ndio tunataka zisambae sokoni.
Faidi Msoma, afisa masoko Omari Packaging Industry Limited. Omari Packaging inajishughulisha na kutengeneza vifungashio. Kwa hiyo sisi hapa tupo kama wadau wa CTI kwa sababu CTI inajumuisha makampuni ya ndani na Omari Packaging ni mdau wa CTI. Kwa hiyo ukichukulia mkutano wa leo na kufuatia katazo la vifungashio vya plastiki, sisi kama wazalishaji wa vifungashio vya plastiki tumefuata vigezo vya sheria ya mazingira ya mwaka 2004 ambayo inataka sisi kuzalisha mifuko yenye viwango vyenye ubora wa TBS. Kwa hiyo kwa kipindi ambacho tumepewa muda na serikali ya kuhakikisha kwamba tunazalisha vifungashio vyenye ubora, tumehakikisha tunazisajili bidhaa zetu TBS. Changamoto mwanzoni ilikuwa TBS au serikali haina viwango vya kukidhi sisi, yani haina viwango ambavyo sisi tunatakiwa tuvifuate. Lakini kwa kipindi kifupi TBS kupitia TC zao mbalimbali, technical committee za packaging, wameandaa viwango vingi tu ambavyo sisi sasa kama wazalishaji tunaweza kuzalisha packaging kufuata viwango ambavyo TBS wameviainisha. Kwa hiyo katazo leo tunachukulia kama ni fursa kwetu kwa sababu ukweli ni kwamba packaging nyingi zilikuwa zinaingia kutoka nje ambazo hazina viwango, na packaging za ndani zenye viwango zilikuwa zinakuwa haziwezi kupata ushindani, hapakuwa na fair competition. Fair competition kwenye biashara, sisi tunadharisha kulingana na viwango, wenzetu wanaingiza packaging ambazo hazina viwango, kwanza zinakuja kuaffect mazingira, na mimi ni Mtanzania, lakini pili zinakuja kuaffect mfumo mzima wa biashara ya Tanzania.
So naitwa Sajid Daud. Kampuni yetu inaitwa Industrial Packaging Limited. Sisi tunazalisha vifungashio Tunaita packaging to support industry mbalimbali. Tuna product tofauti tofauti. Ya leo, mkutano wa leo ilikuwa sana kutoa information kwa public about the use of standardized plastics. That means packaging that has passed Tanzania Bureau of Standards to ensure that tuna ile protection ya kwanza ya mazingira, lakini ya pili tuna protection ya viwanda ya nchini hapa Tanzania. Kama unavyojua Tanzania sisi ambition yetu ni kuwa industrialized, na kwa hiyo maana tunajaribu sana kucompete inside East African Community, na pia tunajaribu kucompete sana na nchi zingine za SADC. Hivyo basi ni lazima kutumia teknolojia ya kisasa ambayo ipo duniani na kuileta hapa Tanzania kuboresha tatizo ambayo tunaiona leo ya mazingira na plastics. Tukumbuke kitu moja, plastics yenyewe haina ubaya. Tatizo ni waste management. Tatizo ni sisi binadamu, kwa sababu sisi ndo tunanunua hiyo bidhaa. Kwa mfano chupa ya maji tunanunua sisi. Sasa ile chupa ya maji inatumia plastiki aina nne ya packaging, four different types of plastic. Kuna PVC ambayo ni ile seal ya juu, kuna BOPP ambayo ni ile label ya wraparound, kuna shrink wrap ambayo ni PE ambayo leo tulikuwa tunazungumzia PE. So as you see, na kuna ile chupa yenyewe ambayo ni PET. So four different types of plastics. PET is recyclable, PE is recyclable, na sisi pia tunafanya recycling hapa nchini. So it's a matter of waste management, kuelewa tatizo ni sisi binadamu, sisi ndo tunatupa takataka hovyo. Waste management ni important sana.
Mimi naitwa Luciano Deonatus, ni HSE manager ya Bora Industries. Bora Industries tunazalisha viatu, safety boot, gumboot pamoja na ndala za kawaida. Na ili tuweze kupeleka sokoni bidhaa zetu, vifungwe katika vifungashio kama hivi. Kwa hiyo tunapofungasha tunaweka bidhaa zetu ambazo ni viatu au ndala, na baada hapo tunapaki kwenye box, tunasafirisha. Soko letu sana sana liko Uganda, Congo DRC na hapa hapa Tanzania. Tunapambana kupambana na Mchina, ndio hivyo, lakini tunaendelea na uzalishaji kama kawaida, na tumeshapeleka sample TBS wameshakuja kuchukua sample ya hizi, bado wanaendelea na kufanya test na unaweza tukapata result. Nafikiri walisema ndani ya wiki 3 tutakuwa tumeshapata matokeo ya hizi hapa kama zina meet standard. Kwa hiyo tuko pamoja katika kujenga uchumi wa nchi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.